Naoga hata waneba hakuna hata neba moja. No, no, no. Shia. Njoo. Njoo. Bandugu. Nini hivi? Inaweza kuwa na ni nini? Nini inaweza kuwa imetokea? Nini? Inanivunja moyo. Sasa siwezi kuwa natumiaka hakuna hata kitu. Ni kweli ama ni uongo? Yesu. Hiyo ilikuwa nani sasa? Natuma pesa ya rent. Je, walikuwa wananichezesha? Walikuwa wananichezesha? Tuwazikule wanitoroke ama sijue. Wanabomola nyumba kwa nini? Sijue. Ah, Mungu. Mimi kama refugee, sasa mimi niishi namna gani hapa mu Uganda? Nilikuwa nafikiria hao ndio wa ndugu zangu wanaweza kunisaidia, niwasaidie, tusaidiane ili tuishi. Lakini sasa leo kwa nini wangeniambia? Sijulikani hapa Uganda. Sasa niishi wapi? Nifanye nini? Ningelijua. Kunakuwa atelier moya ya voisin, inawezekana ni Mkongomani. Acha nifike kwenye pale nione kama atanisaidia, kama haiwezi nisaidia.
Nipatie uongozi fulani. Basi anaweza tu.
Wapi? Nipende kamata wageni mpaka saa hii eh? Oh, ndio. Ah, yes. Walete, walete. Hii tumbu kabambi nataka wanaume hawawezi kula viatu. Sema, tumbu kabambi nashaka mwanaume anashindwa viatu. Citron, nipunguze tumbu. Wanake hauna gari ifo kuwe na tumbu. Wenye banaacha tumbu ni wenye bana gari. Mm. Ah, mtoto wako, mtoto yuko mzembe saa bajene ai masiku bazembe saa sie bazee tuko nguvu, watoto tu kwenda tuku parking kuleta wageni. Kuna shida kumara mwa mwite revera wageni wakute kama mtu anajitengeneza. Uko nachungulia pale. Tayarisha, tayarisha, faa mbio mbio mama, wageni wakute kameme kamchuzi.
Anapenda jikokota huyu mtoto.
Anazoea kunywa mai usiku, mvule kama ilimunyeshea, si ni shida ile materi ile materi.
Tatosha makelele au ni wageni haiko tu watatucheka basi tetia wapi? Unaona maisha ya hapa kwetu tuko mwa hii vile yenye tuko amo ni maisha ya kujidifisi tena nyumba hakuna kutenda tena makelele lakini tu pale.
Kupendaka ile sheri wangu katonge.
Sasa mie njo Sele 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 katikati katikati. Butamu ya mamwe chapeau inaenda.
Una mimi nachoka hii kuzee hii mie wangu. Mtoto mwenyezi watu hata si mamangu aishazeeka. Nijikaze ende niko napiganisha ngiza kufanya nikie mbio ende fanya kazi. Wala angetoka hapa shafanya hizi kazi zote. Mimi watoto wa leo. Mungu peke anitendee miujiza.
Itaisha. Bale jua ataturamplace kesho. Oh, Pascal wangu. Unaangalia kwanja kama inanyoroka, unarepase.
Ndio bwanangu, mimi hawezi tembea na sikontrole, sina kontrolaka kila siku. Kuna siku shatoka mnyumba na sikontrole, mimi nataka niko naangalia kila fasi na kila tashi.
Ah, sheri. Ah, mwili wa mtoto anakawa sana. Kawa sana.
Mimi naishiwa bandu.
Mm?
Ni kwenda leta wageni, ni kwenda fanya nini? Manake Pascal huyu shanilumisha kichwa mtoto. Siyuwe katabia kaka kote kamuto.
Ah, oui. Pascal, uko wapi? Ha? Ah, usha bakutana? Ya, sawa.
Jambo. Jambo.
Samahani mzee wangu, nilikuwa nakusikiliza.
Habari ya siku.
Mzuri,
Okay, samani, nilikuwa nataka kuuliza tu. Bo, kwa majina mimi wananiita nani? Sijui kama unanisikia.
nakusikiliza
Na mimi ni sensei. Wananiita Mzeee Sensei, Mzeee Sensei. Alafu mimi nilikuwa naishi hapa. Unaona hii mahali hapa. Unaona hii mahali mzee. Hii mahali hapa hapa. Ndio nilikuwa naishi. Lakini nilikuwa siwezi kuonekana juu ya hali ya maisha. Niliwahi kwenda Durba kwenda tumikia huko. Sasa kurudi sijue shida gani imepatikana hapa. Nimerudi nimekuta wamevunja vunja hii mahali yote. Sasa sijue kama nini.
mzee wangu, mimi sikujui, lakini kuhusu hali ya hapa, watu wote waliwafukuza pale wakabomola. Nafikiri hata sasa uliingia pale ukutana hata nyumba moja kwa mtu mmoja, watu walikuwa mle waliwafukuza wakabomola pale. Ndio tu mimi naweza nikakuelezea kwa urahisi.
Lakini ilikuwa ni shida gani? Hawakulipa, sijue kama inaweza kuwa shida gani, kama unaweza fahamu. Sasa unaona, nilikuwa na mdogo wangu alikuwa anabaki hapa na mimi ndio nilikuwa nasukuma hata pesa ya rent. Sasa sijue kama wameenda wapi, unaweza kuwa na kunielekeza hata.
Mimi sijui,
Unaona, alikuwa anamuita Mama Jemima hapa hapa hapa.
mimi si kwa urahisi ndio nimeshakuelezea, balifukuza wote pale wakabomola pale kwa urahisi, yote naweza nikakuelezea hivi.
Nakuelewa, lakini unaweza nisaidia? Kwani nawapigia hata kwa simu, nawapiga simu, napiga simu haipiti kabisa, haipiti simu zao haipiti. Sijue kama ndio sababu, kama ni nini, sijui kabisa. Lakini unaweza nisaidia kama ndugu mwenzangu, unipatie hata mahali kwenye ndaweza weka, ama nikae tu siku moja tu nilale, kwani naona muda imeenda mbele, tunaenda saa za jioni, tunaenda kama saa ngapi sijui. Unisaidie tu, kwani nimechoka na mimi tokea jana. Unisaidie kama inaweza wezekana, nipate mahali tu ya kuweka kichwa tu, alafu kesho niondoke niwatafute, kama unaweza nisaidia kama vile ndugu.
Mzee, kwa kweli mie gisi unaniona hapa. Mie gisi unaona hapa kakangu ndiye ananiweka mie. Napengamisha kiti msalo. Mimi natandika blanketi, mimi nalala. Mie gisi unaniona hapa. Hakuna kemine kudanganya kwa mzee wangu sina kwa kutia, bananiweka gisi unaniona hapa. Mimi natumikaka hapa, natoka hapa kana nitoa mimi nakula, mimi nalala. Napengamisha kiti, hakuna kwa mimi naweza kutia vraiment, utanisamehe sana.
Unaona ndugu yangu, nimekuwa tu na pesa nani ya transport ndio nimelipa mtu wa boda hapa, unanipata, ya kulipa basi kutoka huko na kufika hapa, ya kulipa boda, nimebaki tu na 2000 shele, 2000 shele. Hata mimi siyakula, siyafanya kitu gani, lakini nisaidie ndugu yangu, nisaidie ndugu yangu, nami kesho nione kama ndaondoka. Ndugu yangu, nisaidie.
Mzee.
Oh, karibu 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 Pascal. Oh.
Nitaita mahali
Pascal wewe unakawa sana.
unaona ngapi la mkia kuja.
Ya lazima naona rafiki ndugu yangu, mtoto wa ndugu yangu. Muloko, muloko, muloko.
Siku mingi.
Nakumbuka
Karibu kiti.
karibu kiti.
Oshibireyo. Mwayo tu muloko yangu aone bantu
Kiti. Muloko wangu. Sheri Bonde. Oh, bibi yangu, madam. Wageni wanakuya, karibu mama. Siku mingi.
Siku moja ndugu wangu.
Muloko yangu, mbona gonda?
Mavita zishaniogomesha mbaya sana.
Oui, papa.
Karibu wageni.
Mama,
Pascal, kukuliendea.
basi wewe mko unanitaita tu si ayo kwa viko mko unanitaita.
Maanake sauti tu utasema tu nitatoa wageni.
Mama, kule.
Pokea.
Karibu papa Mloko, karibu sana. Karibu sana papa Mloko, karibu kabisa. Mimi nafurahi kukia tuona. Mimi mnakia na watoto wangu hawa. Karibu baba, karibu, karibu sana. Karibu, mimi nafurahi kuwaona.
Ndio.
Hii kitoto keniliachaka ni kidogo kisha komala.
Hiki kinisumbua munjia hiki.
Mafie. Huyu alikuwa anasumbuaka mama yake.
Ona. Kinisumbua na kwa kukuya tu hapa.
Nilifikaka kwenu na ungali mdogo. Ungali bebe. Mbona unasumbuaka mama yako mtoto? Na ungali angali tu na deka.
Sheri.
Basi.
Je, ilikuwaje?
Njia bwana. Midundo.
Ita kwanza.
Nilikuwa asema njoo nilikuwa sikia sema njoo madoda ni mimi sijui nini.
Karibu, karibu, karibu.
Do dan.
Kiti bakie
Sijui nini.
Do dan.
pale.
Ile do dan.
Nilikuwa sema
Mama kubwa.
Do dan.
Mie huyu.
Wewe.
Manake wandugu yetu wetu
Na barabara zako zinashikaza.
Papa, mtako liacha wapi? Mbona hiyo tangu hapo?
Njo ile.
Kwanza basi.
Cha, sio ile sawa.
Yangu na ile vita zinasumbua, vita.
Pole pole pole. Sie refugee hapa sio wakimbizi.
Angalia watoto wote wanachoka.
Sie wakimbizi tunakala na amani.
Karibu.
Mzuri hapa hakuna vita.
Ye mkubwa, unakuwa kilema?
Na hapana nyarka.
Miaka.
Uzee.
Nyarka jina mimi niko mzee. Nyarka wa vile.
Ndio. Na uzee ndio unaacha na kamata ile jina.
Bibi yangu na estetike.
Ndio, uzee ushakusumbua.
Hii ndugu yangu.
Baba, hii ndio nini?
Hii bakora.
Bakora.
Wewe jina nyarka. Akumbuka sasa tulikuwa kwetu kule ku village. Poste.
Wewe kumbuka?
Muloko wangu nakumbuka baba,
Ongea. Sasa ongea njia mzima.
Ona hivi.
Huyu ni dadako kwa kuna mheshimiwa dadangu.
Hapo. Mimi nasikia nachoka maana hizi furaha hata ninayo njoo nini.
Unachoka. Utakaa nao pumzika kwanza.
Tushukuru Mungu. Asante Yesu kutupatia bageni, acha waingie na amani. Pepo machawi walozi wenyewe walikuwa na bafata washindi, hewa mbaya ilikuwa na bachunga hapa ishindi, changement ya climat ishindi, katika jina la Yesu Kristo, amen.
Toka sasa, toka. Toka, utakuwa niharibishia siku bwana, toka. Ona mimi nafanana, nishakula. Ona maisha ya refugee kisiko hapa. Ona nishakula sasa. Ya? Angalia kitu yapata niko na ponse. Kwa pia nikufanyie nini? Toka, sina wakutia, toka. Toka.
Okay, haya. Okay.
Toka hapa, toka.
Ah.
Au nishangalie mzee bwana, sio kwa anatokea. Angalia kwa gisi niko hapa. Tangu asubuhi si yakula, si mnajua mndani.
Ndio, mimi najua hiyo sasa.
Iko akia nisumbua sumbua, sio kama ndugu yake kama nini.
Hiyo sasa ndio kumsikiliza polepole, unamwambia
Mimi najua vyake ona. Hakuna ya kumsikiliza bwana. Hakuna ya kumsikiliza.
haiko mzuri jinsi unamsikiliza.
Hakuna ya kumsikiliza bwana.
Oh, karibu sana, karibu sana. Nani madam, twende watarishia chakula. Ndugu yangu karibu sana.
Mimi nakwambia mapita tu kule.
Masiku mengi auite
Nakwambia mzee, sikia papa.
na kuita bure uko auitake.
Niko tena natafuta kaita, kasikia kubombe inafanya
Pole pole
nasikia na roho yangu inaanza kukwapuka.
sana. Sasa usiogope, karibu sana.
Tunateseka sana mzee.
Hauko mgeni hapa, njo kwetu nyumbani hapa. Sikie huru. Mwingine vile usikuwe nyuma nyuma. Hii ni mwingine mitaoni, kazi utapata kwenye mimi naenda unanifata. Hapa tunaishi maisha ya bilaka. Nilikuwa nakwambia ukuye uko naogopa karibu sana hapa, hautatembea bila hauna document ifo kuwe refugee. Ukuwe refugee. Ukuwe refugee sasa juu pate document tembee uko huru. Wa refugee huko wanaishi maisha ya kawaida, kujitafuta kila mara. Karibu sana, karibu sana, jisikie huru. Huyu ni madam. Madam yako alibakia wapi?
Kwa sababu tulikuwa nakimbia sasa kwa ufupi siko kukonea kama sasa tulikuwa nakimbia kile niona vile kupata hata mapishi nini ndio tunakimbia. Sababu mpaka sasa hivi sasa kwenye sijui kwenye bado
Mungu atamleta, usisumbuke. Takupeleka mu office, takupeleka, utaenda fahamu namna kupata hiyo madokima, ukuwe en ordre, ukuwe na wewe refugee, maisha itaendelea.
nakwambia watu tuko nakufa kule mchana usiku kule.
Ule naacha huyu unanikumbusha ule nani, ule voisin yetu mtoto wake alikuwa kilema. Angali je, balikufa balikimbia.
Kwa ufupi ni nani kwa bombi ilianguka pale, sio kama walimuaka, sio kama waliponaka.
Oh. Na ile bombe ilianguka na huko na ushakimbia.
Sege sasa tuko na nani, sasa tuko na nani, sasa masasa iko na piga piga, sasa baba piga bomba. Sasa ndio pale pale nilikuwa nishakimbia. Sijui kama balishilia pale kama wakushilia.
Pole sana, karibu sana, jisikie huru hapa kwetu. Kama kuko haja kidogo, naambia nani bibi yako, bibi yangu ni bibi yako, tena wewe mloko au utamsikia kwa haya, mnasumulia na tutembee pamoja, tunaenda unaona mwingine.
Nakwambia mzee,
Madam Pambio,
nakwambia kule tunateseka sana. Tunateseka kila siku, kila siku, kila siku, kila siku.
tulikuwa naita muziki ya leta. Hiyo ni muziki ya leta hiyo.
Mpaka tuka tufika mpaka na ku village. Niko kwa Yesu bebe tuna takana rudia kule Magoma, meme tuka tufika mpaka ku village baba.
Itabakia tu kama ushapata village ndio nakuwaka Pata mwingine yote. Karibu, karibu kumeza. Karibu kumeza.
Bon appétit kwa.
Ombea chakula mama.
Baba, katika jina lako tukufu, ibariki chakula, ilete afya ndani ya mwili yangu. Baraka itumie, ilete afya na uibariki ile vitamini ndani ya mwili yako kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Amen. Bon appétit. Unakumbuka ile maragi yetu ya tulikuwa nakula maragi bila mafuta. Na macho inafaa macho nakufa mbio. Maragi bila mafuta, maragi bila chumvi. Tunakula na muhogo samwa hivyo mzuri. Bon appétit.
Merci.
Bon appétit. Ah, ndugu yangu nafurahi sana kukuona sana. Nafurahi sana.
Sasa papa mloko. Ona papa.
Sasa wenyewe wageni wametembea,
Papa
Iko bishi.
ule papa mloko naye nani aonekane tena, sio kama shakaenda wapi, sio kama vita kama ndamu vita sio. Mloko ni kaka.
Nilisikiaka kuita alitaka ya mwisho na niko sikia makelele ya bunduki pembeni, masasi sana.
Sasa mimi niko nasikia tu mamirimiri na sema mtu hawezi tembea bila dokima. Sasa nitafanya
Hapa yes, tutaenda kwa ofisi, usiogope. Kesho tutaenda kwa ofisi. Kesho kwa deja haiko saa yetu. Sasa unafika mwinchi yenye haiko yenu, unatembea vile nchi inataka.
la.
Huku ngani kwa Pascal sikia, huku wanatembea saa yote, lakini na usiku watu wanatembea, lakini fangalisho lwa hapa banatumikisha sheria sana.
Maneno watu
Kuko sheria ya government ya gouvernement, kuko sheria ya refugee. Sherti utembee unaijua, kesho utakuwa refugee, unajua vile inakuwa. Hapa wapigaki watoto, hapa mwanamke iko na heshima, hapa watu wanatembea na wanatii
Papa pardon kwa da mama ambia dada kulaka.
Huyu anakula kukila chakula, anakula hata na kuyavye.
Pascal, niko nasumulia,
Mimi naogopa vyo kwa kuhubiri. Impoli, impoli matasi.
niko nasumulia njoo vile ndugu yangu, na tusisahau turudilie maisha yetu tulikuwa nayo. Sawa, wazazi wetu walikuwa, tulikuwa nazoenda mkanisa,
ndio vile nakulaka.
Jaribu famille.
kumbe mkanisa
Kwa kanisa.
Nabaki naye kwa vile mtoto asema.
Huyu mtoto wangu anakuwa kadi yake.
Diacre muhimu ya mkanisa,
Unakuwa
Ule mama mwingine yeye anakuwa nani? Anakuwa kama mwimbaji.
adabu
Anakula na mruru mbao mtoto.
Inakuwa na bulo.
Ule anakuwa kama mwimbaji. Mtamkamata?
Ona kisi kona kula na nikala kumeza baba.
bana kumkamata wapi mwimbaji?
Mwimbaji.
Ah, acha kwa hivi kala bien Pascal
Hata tuko wa mupya na kushangere saa una exagere sana. Unakuwa
mafia piga kwa kapela, mapapa nasema unakuwa mwimbaji akapela, akapiga kwa kapela
huyu ni vrai mwimbaji. Siwezi kula bila kwa sababu.
Mimi naimbiaka mkanisa wewe papa mkuu.
ye
Sio upige kapela.
si piga akapela ni kusema kuimba bila
Njia ya kwenda mbinguni.
acha pekee.
Kwenda pumzika usiku hii.
Mchoko ilikuwa mingi sana.
Pole na njia ile asema gari hii mabisi ile mado down ile ulisema inachokesha sana. Mama, mbona una furaha mke wangu?
Niko sikia usingizi
No, papa ni saa tunataka enda sema tupumzika. Nilikuwa napenda tu nikwambie karibu tena. Realite ya huko utaiona. Tuko mwingine ya ukimbizi na itafaa nguvu nikupeleke kule kwa ofisi ya yetu ya wakimbizi. Na takupeleka kwa mimi nafanya kazi. Mimi nafanya kazi. Vile tu hiyo ile kazi yangu ya kuranda mbao ya menuiserie
Ungana randisha mbao.
itakufikisha kesho kwa hoteli. Uone vile tunatumika, vile tunaishi na utakuwa unazoea pole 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 tu utajiadapte. Mwanaume anakuwa saa muti ya sombe. Kwenye wanaitupa ndio inatokaka.
Muti ya sombe, muti ya muhogo papa.
Si sombe ni muhogo, muhogo ndio sombe. Hakuna sombe bila muhogo, hakuna muhogo bila sombe.
Sasa mzee wangu nashukuru sana. Kitu ya kwanza nashukuru kwa kunikaribisha mwingine na watoto juu unajua hapo kila mtu mwenyewe kwa wengine wanakaribisha wenzao anawafinya finya, lakini nafurahi kunikaribisha nyumba. Na mimi nafurahi kukutana tena na jamaa hii, maana wote mko wazima. Nafurahi tena sana juu ya hili.
Kijana nachoka na ile mturuturu kia nayo inaisha, usingizi inamaliza yote.
Pascal anaenda na Sere naye arudi. Au atalala
Ula talala mpetu.
Alala mbele. Anajikaza na Mungu kabisa.
Sasa anapenda kanisa sana.
Kama programu ya kanisa kwanza anapenda kuitia kanisa.
Sasa na
Wewe ni nani?
Oji.
Wewe ni nani?
Samani.
Nini? Nini hapa kwangu?
Samani. Samani mzee.
Nini?
Samani mzee.
Nini?
Mzee.
Nasema nini?
Mzee. Mzee wangu, samani. Mimi kama Mkongomani.
Ah, mimi si nafasi ya Wakongomani.
Nisikie mzee, Samani, nisikie kwanza kidogo.
Mimi si nafasi ya Wakongomani.
Samani mzee. Mimi nilikuwa naishi fasi moja hivyo. Lakini nimefika wamevunja manyumba zote mzee wangu. Wamevunja, nimekutana wamevunja. Sasa sijue mahali wameenda wapo, sijue wameenda wapi. Lakini mzee wangu nisaidie, ona usiku hii, usiku.
Siwezi kukusaidia.
Mzee wangu, ona.
Siwezi kukusaidia.
Mzee wangu, naomba tu unisaidie, nisaidie, nisaidie hata
Mimi hii ni nyumba ya familia yangu mimi na watoto yangu. Hata mimi mwenyewe mimi nalala kwa saluni, watoto wangu ndio wanalala kwa room.
mzee wangu, mzee,
Hakuna nafasi yako, siwezi kukubali. Wewe ondoka, wewe kwenda. Ondoka wende.
mzee unanifukuza kama mkongomani mwenzako.
Wende zako, wende zako. Hapa sina mtu, sina nafasi ya kukulalisha wewe. Wewe ondoka wende zako.
Mzee wangu,
Sina nafasi ya kukulalisha, wende, wende.
mzee, nisaidie mzee.
Siwezi kala na wewe. Wewe wende, wende. Ah, wende, wende. Wewe huwezi kulala hapa. Wende, wende, wende. Siwezi kukubali.
Mama, shukuru basi Mungu.
Sasa na ile yenye ulisema kama sini kama vitu gani kama ya refugee sasa nayo sijui ulikuwa sema mtu azisi mwa mwingine bila nani nishiko nasema ile nani
Ni tuta kesho kama tunalamuka tutaenda. Maana kesho tuko na programu hii mbili. Na nje ya kwanza mbio kuku wa refugee, kisha tunaenda mkazi. Tukataka vijana walishafungula pale biko wafanya kazi na sisi tunatoka kule ku refugee tunatoka.
Tuanje shukuru Mungu kwanje.
Mama ombe basi.
Acha niombe juu watoto waende lala na sisi tuninge tenda lala. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru tena kuona jinsi unakubali kutufikiza kwa saa hii. Kuna wengi kati yetu walitamani wafike saa hii, lakini hawakupata neema kubwa kama na hii. Ingawa sisi tunaipata Baba, tulikupa nini wala tulikutendea nini? Hata sisi warembo kuliko wengine, lakini tu neema yako na rehema yako ndio nakubali tufike jioni ya leo. Baba, tunasema jina lako libarikiwe, Yesu wangu, jina lako litukuzwe. Usiku wa leo tuepushe na kila majaribu yote mbalimbali ndani ya ndoto. Kila ndoto chafu ya kutupiga vita ndani ya ndoto tunaiharibu katika jina lako Yesu Kristo.
Jina la Yesu.
Mitego yote ya wachawi, ya walozi, ya kushtula watoto ndani ya usingizi tunaifukuza katika jina lako Yesu Kristo. Tunaomba mkono wako wa mbingu Baba ipate kushimama na kuzingira juu yetu, utufumbate kama vile mtoto unafumbata vitoto vyake, shetani asipate kutugusa wala kutukamata. Tunaomba uwepo wako na ulinzi iendelee kutuonekania. Damu yako ya damasi, damu yako yenye nguvu, damu yako yenye uwezo itufinike Baba. Tunaomba mkono wako wa mbingu ishimame juu yetu, tuingiapo na tutokapo, we Mungu uwe nasi. Tunaomba hivi, kuomba ni kwetu Yesu, kutenda ni kwako.
Amen.
Amen.
Ah, ndugu yangu. Niko nakumbuka iko tuko naomba vile tulikuwa nafanya mama iko naomba tukafa.
Ende lala. Unaruhusiwa kwenda lala.
Ah, endelala.
Ndio,
Na yeye ushalala lala.
Fi, ushalala.
acha watoto waende lala.
Sheri.